Ambalo mlishindwa mpaka kuibuka na ushindi mchezo leo mpaka leo mmepoteza?
Asante.
Karibu.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpira umeisha salama na wachezaji wetu wametoka salama. So mpira uko hivyo, unaingia kushindana na huwa unataka matokeo, lakini zinapoisha dakika 90 yale matokeo yanayopatikana inabidi uyakubali. Hakuna namna, hata iweje matokeo yanabaki vile.
Maswali matatu kwa mwalimu. Karibu.
Lakini mwalimu, leo ugumu ulikuwa wapi baada mkashindwa hata kupata bao moja? Kwa sababu tumeona karibia mechi nne hivi mmekuwa mnatanguliwa kufungwa na mnatoka nyuma mnasawazisha. Leo ugumu ulikuwa wapi mbele ya Yanga?
Nafikiri sio ugumu, yaani mpira wa miguu kama nilivyozungumza una matokeo. Na lazima matokeo hayo matatu yawepo. Sisi tulijipanga kwenda kushindana, lakini matokeo yamekuwa hivyo. Ukiangalia mpira ulivyochezwa kwenye dakika 90, wachezaji wetu walifuata yale tuliyowaagiza na walitekeleza kwa 80%, lakini hizo 20 nafikiri ndio imetukosti, tumekosa matokeo.
Swali la pili, karibu.
Kocha, hongera kwa mchezo, lakini bila shaka mliwafanyia tafiti Young Africans na karibia michezo yao yote walikuwa wakitumia 4-2-3-1. Labda leo kutokuanza na namba 10, kuanza na 4-3-3 iliwavuruga labda mpango wenu, kazi nzima ambayo mliupanga kwa mchezo wa leo?
Hapana. Mimi nafikiri sisi tuliingia na game plan yetu. Nafikiri kama ulivyoona mchezo hawakudominate sana. Yaani nafikiri mimi kwangu mimi ilikuwa 50-50. Wao walicheza mpira na sisi tulicheza mpira. Mwisho wa siku matokeo niwapongeze kwamba wamepata matokeo na sisi tumeshindwa kupata hata goli moja. Lakini mpira umechezwa, ndio maana nimesema vijana wetu kwanza tuwapongeze, wamejitahidi kucheza na timu kubwa, timu yenye experience na wachezaji wetu ni bado tunatengeneza combination ambayo tunaamini mbeleni itatupa matokeo mazuri.
Swali la mwisho. Tumaliza. Asante mwalimu.